GSM imezaminiwa, hata kuna timu za Kenya zimezaminiwa na GSM. Kama hawafuatilii hawa Simba, waangalie kuna timu nyingi. Yeye anataka kutangaza biashara yake, kwa hiyo kudhamini ni maana kutangaza. Hata Azam bana anadhamini dhamini. Tulihangaika sana, leta huyu leta yule, Mayele akaja akaperform. Hata sasa hivi ukiona striker ndio yupo, lakini sio top ya Mayele.
Sio top kama
Amekuja ameondoka, amekuja mpaka tumekuja kupata timu sasa hivi imekaa stable. Na wao walitakiwa wajenge, wajue wanachuja hawa wanaweka hawa. Timu mwaka huu ingekuwa imekaa vizuri. Sasa hivi tena wanaanza kufukuza, wanaleta tena wachezaji wapya, kwa hiyo tena wanaanza zero. Unaona
Habari yenu Ali Shaban kama alisema anapeleka barua Msimbazi, Gharib GSM awe mdhamini wa Simba Sport Club.
hiyo bana, mimi ni utani tu kwa upande wa nini, msemaji wetu anawatania tu na hawezi kufanya hivyo. Mo hawezi akatoka pale, tunajua hawezi kufanya hivyo, ilikuwa kama utani tu kwa unajua kuwatikisha tu kidogo.
Watikisa kidogo. Kwa mashe.
Kwema kwema, mambo.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Mambo yanaenda.
Fresh kabisa.
Tabasamu hili linaashiria nini?
Yes, ubingwa tu.
Ubingwa.
Yeah.
Pengine sasa hivi mnafurahi upande wa pili hichi ambacho kinachoendelea. Mnafurahi nyie kama Young Africans kuona wenyewe wana mikwaruzano ndani.
Ndio tunafurahi. Ukiona upande wa pili pia tunataka competition. Sasa hivi Yanga level iliyofika hatuna competition kwenye ligi, umeona? Kwa hiyo mtu yoyote akija tunajipigia tu. Sasa tunataka competition.
Nataka ushindani.
Yeah, tunataka ushindani. Ndio maana tumewalika ili nao tuwape motivation kidogo ili waweze kupata nguvu nao.
Kumbe kualika ile ni mnataka kutoa somo, kuwafundisha.
Yeah, kuwafundisha. Yeah, ili wapate.
Moja kati ya kitu tulichoambiwa kutoka kwako bwana, katika tattoo zako bwana, umejichora tattoo ya Yanga.
Yeah, nimejichora tattoo ya Yanga.
Iko wapi?
Iko huku bwana.
Tuoneshe.
Mtazamaji wa Cawabe Media, tattoo ya Young Africans hiyo. Mwanachama, mwananchi, huyu mwananchi alialia rangi, kila kitu kipo. Tattoo ya Young Africans hii hapa. Mwanachama. Je, mwana Simba anaweza kufanya hivi kwa Mangungu?
Hawezi.
Anaweza?
Hawezi.
Hawezi.
Hii tattoo bana ilipigwa wakati tunatembeza bakuli.
Kipindi hicho kigumu.
Kipindi kigumu. Tuliichora. Nitaka nionyeshe mapenzi, sio kwamba tuko kwenye wakati ngumu afu tunaisaliti timu yetu. Unaisupport kwenye hata kwenye nini changamoto mbaya. Kwa hiyo kuna kufeli na kupasi, unaona. Sasa tulikuwa tumefeli, watu wengi nikawa naona wengi wanasusa, hawaji kuangalia mechi nini. Mimi nikaamua nikajichora.
Wewe ukachora kabisa tattoo.
Nikachora kabisa tattoo.
Kwa upande wa pili, kwa hicho unachopitia, wanaweza kufanya hivi kweli?
Nani?
Upande wa pili uko kweli?
Walipofikia wanaweza, lakini unajua sisi ilishatutokea, kwa hiyo wao tayari wako makini, kwa hiyo hawezi kupitia wakati huo. Labda amna, hiyo mapenzi yangu tu.
Alikuwa masusi umechora tattoo.
Ni mapenzi kutoka ndani.
Toka ndani.
Na mchezaji gani alikuvutia Yanga sana?
Mimi wote. Mimi ni wote.
Yaani toka ianze unasema mchezaji alikuwa top kati ya wote.
Top bana ni Mayele. Kwa hiyo sisi ya mzee kutetea, kwa sababu unajua miaka nyingi sana hatujawahi kupata striker. Tulihangaika sana, leta huyu leta yule. Mayele akaja akaperform. Hata sasa hivi ukiona striker ndio yupo, lakini sio top ya Mayele.
Sio top kama
Kwa hiyo mimi Mayele ni kosha. Mzize mzuri. Ni mzuri. Sasa sema Mzize hachezeshwi striker, anachezeshwa winger. Sasa sisi tunataka striker kama striker. Mzize kwa position yake one of the best, yani kwa sasa hivi ukienda kwa Afrika.
Na nasikia mmemapproach Mpanzu huko upande wa pili.
Hiyo bana mimi ninavyoona ni kama rumors tu. Kwa hiyo sijasikia.
Hatosha au hafai kucheza Young Africans Mpanzu?
Anafaa. Mpanzu anafaa. Yaani wale ambao washabiki wa Yanga akisema hafai, yani yeye anafaa. Kwa hiyo sasa hivi ukiona hata winga tuna lack kama Ikangalombo, sinaona alifeli. Kwa hiyo namba ile Mpanzu anaichukua vizuri pale.
Anafaa kabisa. Si Shabalala.
Anafaa kabisa. Shabalala kwa sasa hivi anaweza akaja, lakini anaweza akasukua benchi, wajua wako namba yake, si unajua kuna Boka. Atakuwa namba 2 tu pale.
Akaanzia nje huko.
Akaanzia nje. Lakini anafaa.
Shabalala anafaa vizuri.
Yeah, anafaa kwa ajili ya experience yake, kwa ajili kapitia, unajua wameenda mara 5 sijui robo finali na wamefika finali hapa mwaka huu, kafanya vizuri.
Kwa hiyo anafaa, experience yake inatufaa.
Inaweza ikawasaidia.
Inaweza kasaidia.
Kwa nini kauli yenu mkiambiwa chochote mnasema Yanga bingwa?
Kwa hiyo tuko bora. Kwa hiyo sisi tulipotokea na washabiki walivyoisupport Yanga. Yanga kweli bingwa.
Sio kutokana na udhamini wa GSM.
Hata udhamini wake. Udhamini wake naye umesaidia pia.
Kudhamini timu nane.
Samani?
Kudhamini timu nane kwa pamoja.
Udhamini
Kudhamini timu nane, watu wanaamini kuwa zile timu zingine ambazo zimedhaminiwa na Gharib GSM kama zikutana na Young Africans mfumo unakuwa sio mgumu hivi.
Hamna kitu kama hicho. Bana, GSM imedhaminiwa, hata kuna timu za Kenya zimedhaminiwa na GSM kama hawafuatilii hawa Simba. Waangalie kuna timu nyingi, yeye anataka kutangaza biashara yake. Kwa hiyo kudhamini ni maana kutangaza. Hata Azam bana anadhamini dhamini bana, yeye hawaachii, wanacheza tu fresh, maana waongelee Azam. Kwa hiyo kama sisi kufunga timu mara nyingi tumeidhamini, basi na maana hata Simba tumeidhamini, ni tawi letu.
Mmemfunga mara nyingi.
Mara tano mfululizo. Kwa hiyo naye kadhaminiwa na nani, GSM. Of course, yani ile ni mpira tu.
Wanaumia kuwaita kuwa mnawaita Viora. Jana walisema
Hiyo wamejitakia wenyewe.
kuitwa Viora.
Kuitwa Viola. Kwa hiyo cha kwanza msimu ulivyoanza huu, ukiona Simba kweli walifanya usajili, walibadilisha players wote. Sawa, karibia timu nzima ilibadilishwa, sawa, hadi kocha. Mimi nilichokuwa nawaambia washabiki wa Simba, mwaka huu walitakiwa wajenge timu, sio kuforce ubingwa. Ndo walichokifanya, wameforce ubingwa, umeona bana. Wasingeforce ubingwa, wachezaji wote waliokuja ni wachezaji wazuri wote. Wote ni wazuri.
Kinachowauma wao kupoteza ubingwa mbele yenu nyinyi.
Walijitakia wenyewe. Wale asingebebwa zile mechi za nyuma, sisi ubingwa tungekuwa tumeshatangaza, tumeshachukua mapema. Sasa ile kubebwa bebwa ile ndo kubebwa ndo kumewaponza.
Kwa kubebwa ndo kumewaponza.
Wanalia huko na mwenyekiti wao wanasema ni tawi la Young Africans. Mwenyekiti wao wanasema wanalia naye kuwa ni tawi la Young Africans pale Simba kama anawanyonya hivi.
Hamna kitu kama hicho. Hamna. Wao wenyewe walitakia, ndio nilivyosema, wajipange msimu huu, wajaribu wachezaji hawafai wabadilishe. Sisi wenyewe tunaona tulileta wachezaji wangapi wamekuja, wameondoka, wamekuja, mpaka tumekuja kupata timu sasa hivi imekaa stable. Na wao walitakiwa wajenge, wajue wanachuja hawa, wanaweka hawa. Timu mwaka huu ingekuwa imekaa vizuri. Sasa hivi tena wanaanza kufukuza. Wanaleta tena wachezaji wapya. Kwa hiyo tena wanaanza zero, unaona? Sasa hapo walitakiwa waanze hata kwenye
Anaona alafu ndio anapita nao kama kipanga.
hao hiyo yote uongo. Sisi ndio hivyo, hao sisi hatujawahi yani kuchukua wachezaji wao hata siku moja. Mbona walichukua kina Okejepha hawa nani? Kwani Yanga hawana uwezo wa kuwachukua? Wangepita nao. Sasa sema Yanga alikuwa na target yao. Sisi msimu huu naona tulisajili wachezaji wote waliocheza kwenye ligi. Abuya, nani huyu Dube. Hatujachukua mtu mwingine tofauti kutoka nje. Ni Boka tu. Lakini wengine wote wametoka kwenye ligi, tumeongeza experience kwenye ligi, ndio maana timu imefanya vizuri.
Kwenye ligi. Na afisa habari wenu Ali Shaban kama alisema anapeleka barua Msimbazi, Gharib GSM awe mdhamini wa Simba Sport Club.
Hiyo bana, mimi ni utani tu kwa upande wa nini msemaji wetu anawatania tu. Na hawezi kufanya hivyo. Mo hawezi akatoka pale, tunajua hawezi kufanya hivyo, ilikuwa kama utani tu, kwa unajua kuwatikisha tu kidogo ndio.
Watikisa kidogo.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante.